Naibu wa Rais William Ruto hii leo aliweka jiwe la msingi katika eneo linalojengwa kituo cha matibabu kitakachowanufaisha wenye shida ya uti wa mgongo. Kwenye hafla hiyo katika eneo la Kajiado yenye kuhudhuriwa na viongozi tofauti, naibu wa rais alisema kuwa serikali itachangia kituo hicho shilingi milioni 30 kupitia wizara husika ili kufanikisha ujenzi wake.
A facility like this will make it possible for more people to access facilities that can help them recover their lives and continue to make their contribution to our great country.
Ruto alisikitika kuwa ajali barabarani ndiyo chanzo kikuu kwa wengi kupata majeraha ya uti wa mgongo na kuitaka idara ya trafiki kufanya hima kuzuia visa vya ajali barabarani. Kupitia kampeni iliyojulikana kama Bring Zack Home, Wakenya walichangisha shilingi takriban milioni 73 kwa muda wa siku 60 ili kugharamia ujenzi wa kituo hiki. Na hali haikuwa tofauti katika kaunti ya Kakamega wakati mashabiki wa kituo cha redio cha Mulembe kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services walipata fursa hii leo kutumbuizwa na msafara wa Bonyeza Ushinde na Safaricom uliozuru eneo hilo. Msafara wa Bonyeza Ushinde na Safaricom ulizuru maeneo mbalimbali katika kaunti ya Kakamega ikiwemo Luanda, Khwisero, Butere na Malava, huku kikiwarai wenyeji kushiriki kwenye shindano la Bonyeza Ushinde na Safaricom. Ben Chumba, Citizen Nipashe.